Uwanja wa kwanza kabisa mwanadamu kupambana naye, uwanja wa kwanza anfusukum, ni nafsi zenu. Fa in intasartum alaiha, mkiweza kudhibiti nafsi zenu, kana ala ghairiha aqdar, mna uwezo kumwathiri mwingine. Unaweza kuiathiri nafsi nyingine ifanye kama wewe ulivyofanya. Yani maana yake hauwezi ukamwambia mtu twende tukaswali hali ya kuwa anasikia adhana mkiwa pamoja, unamwambia nenda kaswali, kisha wewe mwenyewe ubaki katika kijenge kile kile cha kupiga stori. Yani mpo kijiweni wote, mmesikia adhana wote, kisha unamkumbusha bwana, umesikia adhana, swala. Wewe mwenyewe haunyanyui mguu wako kuelekea wapi? Msikitini, ukitarajia kwamba ukumbusho wangu utamfaa huyu ambaye nimemkumbusha, hali ya kuwa wewe mwenyewe hajaona kitendo kutoka kwako. Na ndio maana akasema maidanukumul awwal, vita yenu ya kwanza, sehemu yako ya kwanza ya kupambana, uwanja wako wa kwanza wa kurekebisha mazingira ya mwingine, anfusukum, kwanza ni nafsi zenu. Fa in intasartum alaiha, mkiweza kupambana nafsi yako mwenyewe ukaidhibiti, ukadhibiti matamanio yake na yale yote ambayo nafsi inapenda, wewe ukasema hapana, mimi ninakudhibiti, uende sawa sawa sambamba na vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka, kana ala ghairiha aqdar, hivyo kumathiri, kumpa athari mwingine kwa kile kitendo ulichokifanya ni wepesi zaidi. Na ndio maana masahaba walikuwa ni qudwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba walimfanya kigezo kikubwa kabisa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ibadat na katika muamalat, yani yale ambayo Mtume alikuwa akiyafanya na wao walikuwa wanataka kufanya vile vile kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na vile ambavyo Mtume aliviacha na wao wanapenda kuviacha vile vile kama vile Mtume alivyokuwa akiviacha. Ijapo Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mambo alikuwa akiyafanya kwa sifa yake yeye ni Mtume, kuna mambo mengine alikuwa akiyafanya kama yeye ni binadamu kama binadamu mwingine. Yani kuna vitu ambavyo alikuwa akivifanya ta sheria ni sheria, lazima ufanye kama alivyofanya, na kuna vingine anavifanya kwa sifa yake yeye ni binadamu. Atakula kama mnavyokula, atalala kama mnavyolala. Na ndio maana kuna masahaba watatu walikwenda kwa Bi Aisha radhiallahu anha, wakamuuliza mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anayafanya. Mtume Bi Aisha akawaambia, Mtume sallallahu alayhi wasallam sawamu qawamu, Mtume anafunga sana, anasimama sana usiku, kila kitu chake anakifanya sawa sawa. Wakasema, ikiwa mtume huyu ambaye qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, kashasamehewa madhambi ambayo yametangulia na madhambi ambayo atakayofanya hapo baadaye kasamehewa, anafanya yote haya, basi sisi inabidi tujikomenti katika jambo moja, kila mmoja achague la kwake. Mmoja akasema, ikiwa kama mtume anafanya hivi, basi na mimi nitakuwa ni mtu ambaye ninafanya ibada, sitoacha. Ana sawamu wala uftir, mimi ni mwenye kufunga wala sifungui. Yani nitaunganisha funga baada ya funga, kila siku nafunga wala siache hata siku moja. Na mwingine akasema mimi nitakuwa ni mwenye kusimama usiku, yani mimi na kisimamo cha usiku, hakuna mapumziko, hakuna kulala. Na mwingine akasema mimi bwana, ili nipate muda wa kufanya ibada zangu sawa sawa, nitawacha wanawake, sitooa, nibaki bachelor, nibaki mwenyewe bila mke. Habari hii ikamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawaita wote, akawaambia, nyinyi ndiye ambao mmesema maneno haya kwamba mimi nitafunga sifungui, mimi bwana nitafunga, nitasema qiyamul laili Sitoacha, hamna nafasi ya mtu mwingine zaidi ya qiyamul laili, na mimi bwana nitaacha wanawake. Mtume akaambia, mimi ni mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi, mimi ni mfungaji zaidi kuliko nyinyi, mimi kwa yale ninayofanya, lakini mimi ninafunga na kula, mimi ninasimama na nalala, mimi ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote atakayeenda na kinyume na sunna yangu na mwenendo wangu, falaisa minni. Yale ambalo kwa akiyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanahitaji sisi tumfuate, lakini tutamfuata ala qadri halina, kulingana na uwezo wa hali zetu na uwezo wetu, sio kujipa taklifu kiasi ambacho itafika mahala useme hadha dinun sa'b, dini hii ni ngumu, hali ya kuwa ugumu wenyewe umejiwekea wewe mwenyewe. Maana yake ni kwamba yule ambaye mwenye kufunga hana muda na mke wakati wote, yule ambaye anasema yeye atasimama usiku, maana yake wakati huo mwanamke hana nafasi yake, hali ya kuwa Mtume anawaambia mimi nafunga nasimama usiku kulingana kwa mujibu wa Qur'ani wa kuniambia qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila, lakini muda huo huo napata muda kukaa na nani? Na wake zangu. Nyie hayo majukumu mliojipatia sio sawa sawa, kila moja liweke mahala pake. Ndugu zangu katika imani, masuala hii ya nafsi ndiyo ambayo tukitaka turejeshe ile heshima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwayo, itarejea baada ya kila mmoja kupambana na nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika tarikh alipokuwa anamzungumzia Sayyidina Adam alayhi salam, alizungumzia kitu ambacho hakipo kwa malaika. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ninataka kuweka katika ulimwengu khalifa, kiongozi. Yani khalifa ni yule ambaye atakayesimamia majukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, atasimamia wajibu wake ambao amepewa na Allah, huyo anaitwa khalifa. Ama katika lugha ya Kiarabu ukisema khalifa ni yule ambaye ni kiongozi, kisha baada ya hapo kiongozi huyu akiondoka, anapokuja mwingine anaitwa khalifa, yani khalafa lahu, amekuja badala ya yule wa kwanza, yani amekuja kushika nafasi ile ile nini ya uongozi, ndio anaitwa nani? Khalifa. Kumbukeni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumba mwanadamu vitu vyote ulimwenguni vilishafanyaje? Alishaviumba. Alishaumba wanyama kwa aina yake, ndege kwa aina zake, kila kitu kwa aina yake. Lakini tukijiuliza mimi na wewe, hivi inawezekana mbuzi akawa na thamani bila kuwepo na mla mbuzi? Ng'ombe anaweza kuwa na thamani kama hakuna yule ambaye atamtumia ng'ombe katika kula kwake? Tasema wanyama wote walikuwepo, maana yake swala, mbuzi, nani, wote hawa wataliwa na nani? Na chui ama simba. Hivi wameweka hawa wanyama, lengo lake ni kuliwa chui na simba. Lakini hivi vitu vyote havina thamani kama hakuna anayefanyaje, anayevipa thamani. Na ndio maana akawaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kuweka kiongozi ambaye atakayewaongoza, atakayefanya hivi viumbe vyote viwe na thamani. Tuchukue mfano wa kisasa. Mfano sasa hivi tuna mbuga zetu, si ndivyo? Tuna mbuga mbalimbali, kuna Mikumi, kuna Tarangire, wapi. Pia ukiacha mbuga tumeenda mbali sana, tuna Dar es Salaam Zoo inayofahamika Kibada, Dar es Salaam Zoo, ndani yake wamekuwa simba, chui na wanyama wengine wote wanapatikana na baadhi ya ndege. Hivi wale wamewekwa pale wakiwa wenyewe kama walivyowekwa tu, wana thamani wenyewe, wanaweza kuwa na thamani. Thamani yake inapatikana baada ya nini? Kutoka watu kwenda kuwafanyaje? Kwenda kuwafanyaje? Kuwatazama, ndio wanaonekana wanafanyaje, wana thamani pale walipo.
Lakini wakiacha wenyewe vile tu katika zoo peke yake wakawekwa bila mtu kwenda kuwaangalia, ni bora mtu angearusha wapi? Kwenye mbuga zao akaendelea kuishi kuliko kuweka wapi, kuweka karibu, lakini hawana nini. Yaani yeye anagharamika kila siku kuwanunulia chakula wale wanaokula nyama bila, kama ni ng'ombe, sio ng'ombe watatu wachinjia wale, lakini thamani hawakula ng'ombe ni nini? Ni watu kwenda kufanyaje? Kutazama. Lakini kama watu hawaendi, maana yake havina nini? Havina thamani. Na ndivyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuumba vitu vyote akaviona havina thamani, mpaka apatikane yule ambaye atakayevipa thamani hivi vitu. Naye ni nani huyo? Khalifa, kiongozi huyo ni nani? Adamu alayhi salamu wa dhurriyatuhu, na kizazi chake. Tunataka tuzungumzie tarehe, lakini historia, tarehe kianza kwa Adamu alayhi salamu, kuanzia kuumbwa kwake hatuwezi kuimaliza kwa ujumla, lakini tuangalie namna gani tarehe ya Kiislamu imetengenezwa. Tukirudi nyuma katika uhalisia, hata tarehe ambazo tunazitumia hizi za miladia, kwamba leo ni tarehe 5 mwezi wa 7, tunaweza tukajiuliza mwaka 2025, je, kuanzia Adamu alayhi salam mpaka hivi sasa ni kweli imepita miaka mingapi? 2025. Ni kweli? Yawezekana kuwa ni hivyo. Yaani sio kama mtu akadhania kwamba 2025 toka kuumbwa kwa nani? Toka kuumbwa kwa nani? Adamu alayhi salam. 2025 imepatikana vipi? Toka zamani tarehe zilikuwa zikitengenezwa kutokana na matukio makubwa, kutokana na matukio makubwa ambayo yanatokea. Matukio hayo yana athari katika jamii na watu husika wa zama hizo, kwa sababu ukimwangalia Adamu alayhi salamu mpaka kuja kwa Nuhu alayhi salam, tarehe wanazoona historia wanasema kwamba kumepita miaka isiyopungua 10,000, zimepita karne 10, zimepita karne 10. Nikizungumzia karne katika zama za sasa, sisi tunahesabu karne moja sasa na miaka 100. Karne moja sasa na miaka nini? 100. Lakini tukirudi katika zama za waliopita kabla yetu, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia umri mrefu kuliko sisi, wao karne moja kwa wao ilikuwa ni sawa sawa na miaka 1000, sio 100. Yaani karne moja inahesabiwa kulingana na zama husika. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika Isra na Miraj, alipoenda nini? Isra na Miraj, kaangalia mazungumzo kati yake yeye na Sayyidina Musa alayhi salam. Baada ya Mtume kukabidhiwa swala, akarejea kufika kwa Musa alayhi salam, anamuuliza ehe, madha ataka rabbuk, Mungu wako amekupa nini? Anipa sala, sala tano, sala 50, 50. Naambia ya Muhammad, 50 watu wako wafanyaje? Hawaziwezi. Mimi watu wangu walipewa swala tatu tu zikawafanyaje? Zikawashinda. 50 haiwezekani. Kamwombe Mungu afanyeje? Akupunguzie. Yakadili mazungumzo kati yake na Musa. Musa mtume kwenda kwa Allah kupunguza swala mpaka zikafikia tano, mpaka zikafikia tano. Kisha akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kam umru ummatuk, umri wa umma wako ni miaka mingapi? Wanaishi miaka mingapi hao? Mtume sallam akasema ma baina 60 wa 70, anaishi umri mrefu sana, ima 60 au miaka mingapi, ama 70. Wa qalla ma yatajawazu dhalik, na ni wachache wanaovuka hapo kwenda 80 na mengineyo, lakini wengi wao, wengi wa umma wangu mimi, ma baina 60 wa 70, miaka yao imekuwa mingi sana, 60 ama mingapi, ama 70. Musa akamuuliza, hao jamaa watajenga? Watakuwa na majumba kweli? Wataishi? Watasikia ladha ya maisha? Tunaambia hawa watajenga.
Na huenda kujenga kwao utazidi hata nyinyi mfanyaje, na umri mrefu mliokuwa nao watafanyaje? Watajenga zaidi yenu, watakuwa wana maisha ya kifahari zaidi yenu kuliko nyinyi mlikuwa mmefanyaje, mmeishi. Na ndio uhalisia tuliokuwa nao hivi sasa. Miaka 30 mtu ana nyumba ambayo ukiangalia unajiuliza, nyumba anaishi mtu ama anaishi kama anakufa ama hafi? Kulingana haya yalikuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tujiulize, kwa nini Sayyidina Musa alayhi salamu alishangazwa na miaka 60, kwamba watu hao wanaishi miaka 60, hali ya kuwa katika wakati wake yeye miaka 60 sasa bado mtu anaishi na mama yake, bado ni mtoto, anahesabika ni mtoto bado. Kiangalia zama za Sayyidina Musa alayhi salam, baina mtu ambaye kaishi miaka midogo 300 mpaka 400, huyo ndio mwenye umri mdogo. Yaani maana yake mtu mwenye umri mdogo kwetu sisi amekaa karne ngapi? 4 mpaka karne ngapi? 3. Huyo ni mdogo. Na wengine wanafanyaje zaidi ya hapo? Kwa karne zinahesabiwa kulingana na watu husika. Sisi kizazi hiki cha sasa tunahesabu karne moja ni sawasawa na miaka 100. Ama zama za Adamu alayhi salamu, baada ya kuwa ameshushwa tayari akazaliana watoto, hawa watoto walikuwa katika kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani nakusudia dhurriyati Adam, walikuwa katika misingi ile ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkabidhi Sayyidina Adam kufanyaje, kuendesha dini yake mpaka baada ya karne 10. Karne 10, yani baada ya miaka 1000. Hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Abbas anasema umri ambao tofauti muda uliopita kati ya Sayyidina Adam alayhi salam, ma baina Adam wa Nuhu alayhi salam asharat quruna ala asharat alaf qurunan kanu fil Islam, watu wamekaa miaka 10,000 ndani ya Uislam. Baada ya hapo fajtalathum shaitan, shaitani akawa anafanya kazi yake taratibu taratibu. Kwa karne moja za zamani sio karne moja ya sasa. Na kulithibitisha hilo, tukiona kwamba kwa Adam ni mbali sana, tumwangalie Allah subhanahu wa ta'ala anapomzungumzia Nuhu alayhi salam, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufanu wa hum zalimun. Allah anamwambia Nuhu alayhi salam, anatuambia sisi tufahamu umri wa Nuhu alioishi. Walaqad arsalna Nuhan, hakika tulimpatia utume Nuhu, tumemtuma, maana yake ashakuwa ni mtume. Tulimtuma Nuhu alayhi salam akiwa ni mtume. Falabitha fihim, akakaa na watu wake miaka mingapi? Alfa sana illa 50 ama, 1000 toa 50. Yani amekaa na watu wake akiwalingania kuelekea kwa Allah miaka mingapi? 950. Nikizungumzia miaka 950, hii miaka anafanya dawa, anafanya nini? Sio maisha ambayo yeye ndo kazaliwa. Tunaacha umri wa kuzaliwa toka pale alipopewa utume. Bwana Nuhu, wewe ni mtume, waongozi hawa watu. Amekaa nao akiwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala miaka 900 na ngapi? Na 50. Yani elfu kasoro ngapi? Kasoro 50. 1000 kasoro ngapi? Miaka mingapi? 50. Ukichukua miaka kabla kuwa ni mtume, ukachukua miaka baada ya kupita ile gharika, baada ya kufanyaje? Kuzamishwa. Baada ya hapo Sayyidina Nuh alayhi salam ndio alikuja kuanzisha ulimwengu mara ya pili kwa kizazi chake kilichobakia katika nini? Katika safina. Alikaa miaka mingapi baada ya hapo? Ukichukua takriban unapata haipungui miaka 1000. Wanazoona tarehe wametofautiana, wengine wamesema amekaa miaka 1300, wengine wanasema amekaa miaka 1750. 1750. Yani anakaribia kwa sasa hivi ni karne ngapi kihesabu kwa miaka 100 100? Yani amekaa karne ngapi? Karne 10 na ngapi? 17. Karne 17. Ukichukua tarehe yetu sasa hivi tulikuwa nayo Miaka 2025, yani yeye mwenyewe peke yake anakaribia kufanyaje? Kuikaribia. Hakuchukua na mitume wengine waliobakia. Maana hii tarehe tulikuwa nayo hivi sasa tunaitumia imeanzia kwa Sayyidina Isa alayhi salam. Hii ya miladi ya 2020 ngapi? 2025. Hii 2025 imeanzia kwa nani? Kwa Sayyidina Isa alayhi salam. Kuanzia hapo toka yeye kupatikana kwake ndio imeanza kuhesabiwa tarehe ya miladi. Ndio mpaka hivi sasa tuko mwaka 2000 na ngapi? 25. Haina Nuhu hapo wala Adamu wala haina Yunus wala Yusuf wala wengineo kabla hao. Wote hawa wafanyaje? Tumeweka nini? Pembeni. Na kwa nini tarehe ilianzia kwa Sayyidina Isa alayhi salam? Kitendo cha Sayyidina Isa kuzaliwa bila ya baba, yani tukio kubwa. Inakuwaje mwanamke anaweza kujifungua mtoto halakuwa na nani? Hana mume. Mtoto akapatikana vipi? Kwa watu ilikuwa ni tayari tukio limeshughulisha watu. Sio hivyo, matukio yote yanayotokea kwa Sayyidina Isa alayhi salam aliyofanya, akazungumza hali ya kwamba kwanza katika kuzaliwa baada ya Bi Maryam alivyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakikuuliza kuhusiana na huyo mtoto waambie inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimefunga, yani sumtu anil kalami, nimefunga sizungumzi jambo lolote. Kwa sababu Bi Maryam maisha yake yote kaishi katika nini? Katika mazingira yale. Yeye ni mtu wa ndani, mihrab, yani kwenye kama kibla mbele hapa. Maisha yake yote yako wapi? Yako ndani ya sehemu ya ibada. Hakuna nini kukutana na mtu yoyote. Alikuwa chini ya malezi ya nani? Ya Sayyidina Zakaria alayhi salam. Mara ya mwisho Sayyidina Zakaria anamuuliza, ya Maryam, anna laki hadha, wewe una matunda humu ndani, nani akakuletea? Anahofia kwamba inawezekana kuna kijana huko anafanyaje, anajiibaiba, anafanyaje, anakuja humu ndani. Anna laki hadha, haya matunda umeyatolea wapi? Qalat huwa min indillah, anaambia haya matunda yametoka kwa nani? Kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab, Allah humruzuku amtakaye bila nini? Bila hisab. Lakini ukimwangalia Bi Maryam alikuwa ni ikhtiyari, yeye ametolewa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah na mama yake. Mama aliyekanadhiri kwamba namtaka mwanangu atakayezaliwa aishike dini, awe msimamizi wa dini, akazaliwa wa kike. Sasa ikiwa kama mwanamke anafanya jukumu gani? Allah subhanahu wa ta'ala kutuonyesha namna yeye anavyoweza kuumba. Adam kaumbwa bila baba wala mama, kisha akatuletea Isa alayhi salamu, ametokana na mama bila nani? Ametokana na mama bila nani jamani? Bila ya baba. Katokana na mama bila nani? Bila ya baba. Kwa hiyo ni muujiza mkubwa kwa wao. Ukiachana baada ya hapo, Maryam anamwambia Allah, nasemaje sasa? Ndio mtoto ashazaliwa, ninaye, nikiulizwa nisemeje? Fakuli washrabi wa qarri aina, bwana wewe ushajifungua mtoto nao, kula kunywa, tulizana. Fa imma tarayinna min albashari ahada, utakayemuona yoyote katika watu atakayetaka kukuuliza, faquli, wamwambie inni nadhautu lirrahmani sauma, mimi nimeweka nadhiri kwa Allah, nimefunga sizungumzi. Falan ukallima alyawma insiya, sitozungumza na binadamu aina yoyote. Faatat bihi qaumaha tahmilu, kamchukua Isa mkononi mwake, kambeba, kaenda kwa watu wake. Swali la kwanza, qalu ya Maryam, wanamwambia eh Maryam, laqad jiti shay'an fariya, umekuja na jambo la ajabu, jambo la kipekee. Ya ukhta Haruna, ewe dada wa Harun, ma kana abuki imraa sawi, baba yako hakuwa muhuni, wama kanat ummuki baghiya, wala mama yako hakuwa mwenye kujiuza. Imekuwaje wewe kuletea mtoto hivi? Fa asharat ilayhi, yeye kasema kwa sababu akashawaambia mimi ndio sifanyaje, nisizungumze kwa nini mdomo wangu. Fa asharat ilayhi, akaashiria maneno yote haya mniuliza mimi, muulizeni bwana mdogo hapa ambaye katoka kuzaliwa hivi siku hii leo. Fa asharat ilayhi qalu, wakasema ishara hii tumzungumze na huyu tumuulize bwana mkubwa anatuambia nini? Qalu kaifa nukallimu, namna gani tazungumza man kana fil mahdi sabia, ndio kwanza yupo katika Malezi ya mama katika utoto wake, tunamuulizaje? Kabla tujauliza maswali mengi, bwana mkubwa anazungumza yeye mwenyewe. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Insha Allah anasema dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqqi alladhi fihi yamtarun. Kwa hiyo watu wabaki mshangao sasa, bwana mkubwa anaongea, yani hivi alivyo, hakuna jina hakuna nini, anazungumza. Ehe, ijaz kulingana kutokana na tukio haya, fasannu lahu tarikh faasasu laha tarikhan, tukio hili la kuzaliwa mtoto bila nani, bila baba, mtoto mwenyewe akazungumza maneno ambayo yamenyoka, hakuna kutaataa, hakuna kugusa au kufanyaje, yamenyoka sawa sawa. Mimi ni mja wa Mungu, inni abdullah, mimi ni mja wa Mungu, atani alkitab, Allah amenipatia kitabu, wajaalani nabiyya, na amenifanya mimi kuwa ni mtume. Yani Isa alayhi salam huwa kana nabiyan wa huwa saghir, amepewa utume bado nini, katoka kuzaliwa, toka vile mdogo dogo amezaliwa, kashakuwa nani? Mtume. Wajaalani mubarakan, na Allah amenifanyia kuwa ni mwenye baraka, aina ma kuntu, popote nitakapokuwa. Fa awsani bisalati, pia Mungu amenihusia mimi kusali, wazakati, kutoa zaka, ma dumtu hayya, maadamu bado niko nini, nipo hai. Wa barran biwalidati, na pia vile vile nimfanyie wema huyu mama yangu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na Allah hajanifanya mimi kuwa ni mtu jabari mwenye mabavu sana tena muovu sana. Wassalamu alayya, na amani juu yangu, yauma ulidtu, siku niliyozaliwa, wa yauma amutu, na siku nitakayokufa, wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakayofufuliwa nikiwa hai. Allah anatuambia huyo ndio nani? Huyo ndio Isa. Falaha, kwa tukio hili, faasasu lahu tarikhan au fasannafu laha tarikhan, tukio hili wakafanya watu kulianzishia tarehe almiladia, tarehe miladi, ambao sasa tunasema tuko mwaka 2000 na ngapi jamani? 25. Hata tukisoma historia zetu hizi tukisoma historia zetu za nyumbani hizi ambazo tunasoma darasani form 1 form 2, tunasoma kuna before Jesus na after Jesus. Kwa hiyo before maana yake ni historia kabla yake yeye. Utasikia wana miaka 500, miaka 500 milioni ngapi ile nyuma nyuma, si miaka mingapi, lakini baada ya after Jesus ndio nafanyaje? Tunapata miaka mingapi, miaka gani hii tuliyokuwa nao ambayo hivi sasa ni 2000 na ngapi jamani? 25. Tuje namna gani tarehe ya Islam imetengenezwa, namna gani tarehe ya Islam imefanyaje, imetengenezwa historia. Tukiachana mpaka tufike katika hii, katika mwezi mwaka mpya au ni mwezi Muharram, leo tarehe 9, kesho 10 itakuwa nini, siku ya nini? Ashura. Inabidi watu wafanyeje? Wafunge. Tulizungumzia baadaye kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuandika tarehe yeye mwenyewe, hakuandika tarehe yeye mwenyewe, wala Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu hakuandika tarehe yeye mwenyewe, isipokuwa tarehe ilianza kutengenezwa zama za Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, na sababu ni ile ile. Ikiwa watu wa zamani walikuwa wanatengeneza historia kulingana na matukio makubwa, je, na sisi tutengeneze mwaka wetu wa Kiislamu kwa matukio gani? Hilo ndio lilikuwa swali la Sayyidina Umar kwa masahaba wale ashabu shura, wal nani? Ahlu shura. Zungumzia ahlu shura, yani al-asharatul mubashirina bil janna, yani watu wa shura ambao walikuwa wana kabineti nzima ya uongozi Toka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe yuko hai. Mtume alipokuwa hai, watu wake ambao walikuwa ni ahlu shura, Abu Bakar wa Umar, hawa walikuwa kama naweza nikasema ni mawaziri. Kisha wanakuja kabineti ambayo inaongoza hao msafara huu, ataingia Ali, Uthmani, Saadi, Said, ataingia na Talha bin Ubaidillah, Abdurrahman bin Auf, hao wote Asha Ubashir bil janna wanafanyaje? Wanaingia. Na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, Sayyidina Abu Bakar fanahaja nahjahu, akapita mule mule, yani yeye ndio khalifa, ndio kiongozi. Kisha Umar akawa ni nani? Kama ni waziri wake, anachukua majukumu baada yake yeye. Kisha kabineti nzima ile Asha Mubashir ilikuwa iko vile vile katika nini? Katika ahlu shura. Tukizungumza kwa haraka haraka, zama Sayyidina Umar, manake Ali yupo, Uthmani yupo, Abdurrahman bin Auf yupo, masahaba wengi walikuwepo, hasa wale kibaru sahaba walikuwepo radhiallahu anhu. Fastashara, jamani, kabla tutengeneze tarehe yetu, kwa sababu na wao pia walikuwa wakitumia tarehe miladi, walikuwa wakitumia tarehe ya nini jamani? Miladia, yani tarehe ya nani? Ya Isa, kuzaliwa nani? Isa alayhi salam, na inaitwa miladia, yani miladi Isa, yani hata neno hiyo kwa Kiarabu inaitwa miladi, yani mundhu miladi Isa alayhi salam, toka kuzaliwa kwa nani? Kwa Isa alayhi salam. Tunafanyaje kutengeneza tarehe yetu, historia yetu ya mwaka, tufahamu kwamba huu ni mwaka wa Kiislamu, tunauanzia wapi? Faasharu baadhi sahaba, baadhi ya masahaba wakaashiria kwamba falyusanifu falyudawinu tarikh hasba nubuwa, tutengeneze historia kulingana na wakati ambao mtume alifanyaje, alipewa utume. Tuanze kuhesabu mwaka wa kwanza, ule mwaka wa kwanza ambao mtume sasa amekabidhiwa jukumu na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mtume atuongoze. Kwa ni mtume afanyaje? Atuongoze. Masahaba wengine wakasema hapana, ule utume na yale ambao tumeyapitia wakati wa nini, wakati wa Maka, shida kipindi kile, hatukatai kwamba eti mtume sio kwamba mtume kupewa utume ni jambo dogo, hapana, isipokuwa yaliyokuja baada ya mtume kufanyaje, kupewa utume hayakuwa katika sehemu ya kwamba kuupa nguvu nini Uislamu. Mtume alikuwa kashakabidhiwa utume, kilichotokea baada ya hapo dawa sirra miaka mingapi? Mitatu. Baada ya hapo akadhihirisha kwa watu dawa ya Uislamu ukafahamika, lakini watu walipata nini baada ya hapo? Je, Uislamu ulikuwa na nguvu? Uislamu ulikuwa unajitegemea kwa mambo yake yote? Hapana. Ndio kwanza Waislamu na Uislamu wenyewe ulikuwa unafanyaje? Unapiga vita, unapigwa vita, hauna uwezo wa kufanyaje, wa kupumua, wala Waislamu wenyewe hawezi kufanyaje, kupumua. Kila sehemu, kila kona wameshikwa mashati na wasiokuwa Waislamu. Ambia sisi tutengeneze tarehe yetu kuanzia pale Uislamu umekuwa imara. Uislamu umefanyaje? Umekuwa imara, Uislamu wenye nguvu ambao una mamlaka na una eneo ambalo wenyewe tunasema kwamba hii ni eneo langu mimi, hii ni nchi yangu ya Kiislamu. Hapo ndipo walipokubaliana masahaba kuanzia kuandika tarehe al-Hijri. Tarehe tunasema hijri, hijria, yani maana yake historia, tarehe ikaanza kuandikwa toka pale mtume alipohama kutoka Makka kwenda wapi? Kwenda Madina. Badala kuandikwa kuanzia mtume alipopewa utume, kwa sababu Uislamu haukuwa na nguvu, asema na kwa nini imechaguliwa tarehe al-Hijri toka mtume kuhama kutoka Makka kwenda Madina? Kwa sababu baada al-Hijri tahawala al-Islamu min makanin saghir ila daula, kwa sababu Uislamu ulibadilika kutoka kwamba ni sehemu ndogo yenye Waislamu, yenye kuteswa, yenye kupigika, yenye kupigwa kila eneo, ikawa ina kutengeneza nchi na ni nchi ya nini? Nchi ya Kiislamu. Nchi ya nini? Kiislamu. Maana yake hijra ndio iliyoleta mabadiliko kwamba Uislamu kwa nini ukawa ni mkubwa na eneo lake. Hapo ndipo ambapo ilipoanza kutengenezwa tarikh hijria. Maana yake ni kwamba wakati tarehe inatengenezwa, mtume alishafariki takriban Si chini ya miaka 10 na takriban miaka 13 kashafanyaje? Kashafariki. Toka Mtume afariki takriban miaka miwili. Miaka mingapi? Miwili ama mitatu. Miaka miwili ama mitatu. Kwa sababu Sayyidina Abubakar katika ukhalifa wake alikaa miaka miwili na nusu. Hakukaa zaidi ya hapo. Uongozi wake alikaa miaka mingapi? Miwili tu. Waliokaa miaka mingi ni Sayyidina Umar na nani? Na Uthman radhiallahu anhuma. Na hawa wote Allah subhanahu wa ta'ala aliwabariki katika umri wao. Sayyidina Abubakar miaka yake miwili, na yeye alikuwa amekamilisha miaka mingapi? 63, kwa miaka ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana yake amekufa akiwa sawa na umri wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa ni mkubwa kwa Abubakar kwa miaka mingapi? Miaka miwili. Kwa miaka miwili. Na yeye ndio ile miaka miwili ambayo alikuwa ni khalifa, kisha akafanyaje? Akafariki. Na walikuwa na usuhuba, urafiki toka zamani, ujamaa, urafiki ulikuwa nini? Wa muda mrefu. Na hata katika masahaba, katika watu ambao walikuwa ulama tarikh, Sayyidina Abubakar, katika watu ambao walikuwa wanaijua historia vizuri nani? Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Yani yeye kama mimi na wewe tukisimama mbele yake kwa enzi hizo, akikuuliza wewe ni nani, ukitaja ukoo wako, jina la mwisho la ukoo wako ndio ulijua wewe, basi yeye anachukua ukoo wako wewe anaupeleka mpaka wapi? Mpaka mwisho wa nini? Na saba ya mwisho ndio kwenda kukutana naye. Yani inakuwa ni kichwa kimefanyaje? Kichwa kiko vizuri, anajua kwamba huyu kama ni kikoo fulani, basi inaingia kwa mtu fulani. Yani historia anafanyaje? Anaifahamu. Sayyidina Umar baada ya mushawarat, baada ya kushauriana na wenzie na jopo lake la uongozi, wakafikia muafaka kwamba tutengeneze tarehe yetu kwa tarehe hii tuita tarikhul hijri, kwa sababu hijra ndio ambayo iliyofanya Uislamu kuhama kutoka kuwa ni dhaifu kwa wenye nini, wenye nguvu. Uislamu huu ulihama kutoka kuwa dhaifu kwenye wenye nguvu na ukatengeneza nini, daula, nchi, kwa sababu majukumu makubwa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoyafanya baada ya kuhama, cha kwanza baada ya kufika Madina, akha baina almuhajirina wal ansar, akaweka udugu kati yao kwamba kila mmoja yule ambaye ni mfanyabiashara Makka, basi atakuwa rafiki yake ni mfanyabiashara wapi? Wa Madina. Kila mmoja akakabidhiwa mwenzie, awe rafiki yake, jamaa yake, ndugu yake. Ndio maana tusishangae kuona kwa nini Qur'ani inawaelezea maansari kulingana na upokezi wao kwa kuwapokea kwa watu wapi? Watu wa Makka. Inawaelezea kwamba wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ilifikia mahala mwenye wake watatu anaambia, mimi ninaacha mke hapo, so namwacha mke ili umuoe, wewe uchague mke unayemtaka katika wake watatu uliokuwa nao, chagua mke nimpe talaka, ufanyeje? Umuoe. Sayyidina Abdurrahman bin Auf alikabidhiwa mfanya biashara wa Madina, na bwana, mali yangu hii tugawane nusu kwa nusu. Anambia hapana, mimi nakubali wewe ni ndugu yangu, lakini kuchukua mali yako nusu kwa nusu afanyeje? Hapana, mimi nataka unipe kitu kimoja tu, nipe kamba anayefungiwa nini, ngamia. Yani biashara, kwa sababu Maka biashara ishafanyaje, ishakufa. Kaja Madina kana kwamba hana nini, maskini, hana nini, hana chochote. Ambia biashara yangu mimi naitaka kutoka kwako, nipe kamba tu. Naomba nini? Kamba za kufungia nini? Ngamia. Hajauliza kamba za kufungia ngamia, mtu anafanya biashara gani? Yani kuanzia kwenye kamba ya kufungia ngamia akarudi kwa Abdurrahman bin Auf yule yule mwenye nini, mwenye utajiri wake, mwenye utajiri maana alikuwa ni mfanya biashara. Yani kwa sababu businessman, basi ni mtu wa business kweli kweli, anajua biashara inayofanyika. Kama kuna watu walikuwa wanafanya biashara, basi masahaba walikuwa wanafanya nini? Biashara. Lakini kama Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu, rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah, walikuwa ni wanaume ambao biashara wanazozimiliki haziwapumbazi, haziwadanganyi.
La tulhihim tijara, haziwadanganyi biashara zao, wala bai'un, kuuza au kununua, an dhikrillah, kumkumbuka nani? Kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wa iqami salati wa itai zaka, kusimamisha sala, kutoa zaka. Kwa sababu gani? Hofu yao haikuwa maisha ya dunia, hofu yao yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanahofia siku ambayo macho yatakuwa ya nini? Madhalili, mioyo itakuwa ni dhalili, yani hauna sehemu ya kutazama, hamna sehemu ya kufanyaje, ya kuangalia, yani ukiwa ukijiangalia wewe tayari umepata hasara. Walikuwa wanaangalia yauman abusan kamtarira, siku yenye majuto, yenye siku ngumu. Kwa biashara kwa ilikuwa ni kitu cha kawaida, yani utajiri uliopo hauna nini, hauna thamani kwa wao. Ndio maana ukiangalia Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu katika vita vya Tabuk anafanyaje? Anaambia Mtume, jeshi la usra, kipindi kigumu, yani hakuna kipindi kigumu kama hiko. Kisha Sayyidina Uthman anaambiaje? Mali yangu yote hii, msafara takriban hawapungui ngamia 50 wana mizigo yao, yani maana yake ni kwamba hawapungui sanitrela ngapi? 50 zimejaa kila kitu za nini, za kibiashara. Vote hivi vinatoka ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abubakar anasema, anaulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, madha tarakta fil bait, umeacha nini nyumbani kwa ajili ya familia? Anaambia taraktu Allah wa rasula, nimewachia Mungu na nani na mtume wake, yani mali yangu yote iko hapo. Umar anaulizwa umefanyaje? Anambia akhadhtu nusu mali, nusu ya mali yangu nimefanyaje? Nimeileta. Yani mali kwao haikuwa ni sehemu ya nini, sehemu ambayo ya kushughulisha nini akili zao. Mali haikuwa sehemu ya kushughulisha nini akili wala kushughulisha moyo. Maana yake wao walipambana na mioyo yao, na ndio maana masahaba walikuwa wakisema kunu mithli, kuweni kama mimi. Yani maana yake wewe mwenyewe ukimwangalia unapata picha ya mtu gani alivyo. Na ndio maana kwenye vita wingi uchache wao ni sasa kwa wengi. Uchache wa masahaba ulikuwa unaonekana nini jamani? Ni wingi. Kwa sababu gani? Hawa walikuwa wenyewe, wewe ukiwa mbele yao hawakuoni wewe ni nani, haonekani nani, hata mwe na nguvu vipi. Sikia tarehe Mu'ta, historia ya Mu'ta, Jaafar bin Abi Talib, watu 3,000, 30,000 wakakutana na wanajeshi 200,000. Inawezekana? Yaani wanajeshi elfu ngapi? 30, kama si 3,000. Wanakwenda kukutana na jeshi la watu wangapi? Laki ngapi? Kwa wajiuliza mara mbili, 200,000 kwa 3,000, 200,000 kwa elfu ngapi? Tatu. 3,000 kwa 200,000. Yaani hivi mkizunguka umefanyaje? Afu ukiangalia sasa upiganaji wenyewe kwa kupiganwa, wameenda hao, wameenda, waliokufa wamekufa, wengine wamefanyaje? Wamerudi, na wengine wamefanyaje? Wamerudi wakiwa nini? Wakiwa salama. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wameziandaa nafsi zao. Wameandaa nini? Nafsi, kwamba sisi ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia ajabu ya historia, hawa katika vita vya Mu'ta, wale viongozi waliochaguliwa, maana kila mmoja alikuwa anafahamu akienda afanyeje. Sio kwamba walikuwa wanajua kwamba atarudi. Kiongozi wa kwanza ni nani? Jafar. Ikiwa Jafar atapata shida, basi atakuwa ni Talha, Zaid bin Harith. Yaani Mtume akapangilia hapo kiongozi unachaguliwa, yaani pia kiongozi anachaguliwa na kiongozi mwenzio. Fa Jafar, fa inusiba Jafar fa Zaid, fa inusiba Zaid Abdullah bin Rawaha. Yaani jiulize, kwa nini Mtume amekuja kapanga kama alivyopanga mwenyewe? Maana masahaba walikuwa wanafahamu kwamba safari hii inaenda inafanyaje, siwezi kufanyaje, siwezi kurudi. Sio kama ni simulizi, ni uhalisia. Kwa sababu kama yuko mwenye kurudi, kulikuwa kuna haja gani ya kumtangaza kiongozi mwingine? Kisha anawaambia ikiwa Abdullahi huyo akiondoka na yeye, basi yule ambaye mtakayemchagua nyinyi wenyewe katika nini, katika uwanja wa vita, kwa nani kiongozi wenu? Yaani maana yake wote watatu hakuna ambaye alikuwa na usalama na uhakika kufanyaje, wa kurejea Madina. Kinyume chake, mchukue Sayyidina Ali radhiallahu anhu Wakati Mtume anahama kutoka Maka kwenda Madina, Mtume anahama kutoka Maka kwenda Madina, nyumbani kwake kwenye kitanda chake nani amelala? Kwenye kitanda cha Mtume kalala nani? Ali, si ndio? Ali ndo kalala. Kwani Ali Madina alienda hakwenda? Kwani wale Makuraishi kwa shida yao ni nani? Ali. Shida yao ilikuwa ni nani? Mtume. Shida yao ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tarehe imetengenezwa kwa hijiria kulingana na ile hijra, namna takhtit, mipango ilivyopangwa, namna watu walivyopangilia. Strategy ambayo Mtume alitumia mpaka kufika Madina kwenda kutengeneza ile daula, hakutumia njia ndogo, hapana, kila kimoja kilikaa mahali pake. Masahaba wanahama kwenda Madina, kila mmoja kwa namna yake. Wenye kujificha ambao hawana ubavu wanajifanyaje? Wanajificha. Kuna mtu aliuliza swali kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Umar radhiallahu anhu, nani mwenye paa ya kwenda hijra waziwazi? Ilikuwa Mtume mwenye nguvu kuliko nani? Umar. Kwa nini Mtume kaenda kwa kujificha ficha, alafu Sayyidina Umar kaenda kwa nini wazi? Sayyidina Umar kaenda kwenye Kaaba raka ngapi? Mbili. Kisha akawatangazia wale vingungi wa nini? Wa Quraish, mwenye kutaka mkewe kuwa nani? Kuwa ni mjane anifuate, anayetaka wanaye wawe mayatima afanyaje? Mimi naenda, mimi nafanyaje? Naondoka, naenda Madina. Mwamba anajiona mwenye ubavu anifuate. Kama nataka mkeo awe mjane nifuate, nataka mkeo watoto wawe mayatima nifanyaje? Mimi nafuata njia yangu. Ubavu mwenye mbabe afanyaje? Anifuate. Hakuna aliyemfuata. Sawa, anajua kwamba ukienda unaenda kufa, ya nini ngapi wakati anaenda wetu namjua kwamba anajiweza. Wakaachana naye, nenda mzee. Umar anafanyaje? Lakini Mtume hakuondoka kama kuondoka nani? Yeye Mtume alikuwa ni dhaifu sana? Hapana. Isipokuwa sisi tunafunzwa kwamba hakuna jambo lolote la mafanikio makubwa utakaolifanya kwa dhahiri. Ili Uislamu, wewe kama Muislamu ufanikiwe katika mambo yako yote, kwanza nini jamani? Amaluka sirran, siri. Lazima upange mpango, lazima upangilie mambo yako sawa sawa. Somo kubwa ambalo linapatikana katika hijra ni kupangilia nini jamani? Kupangilia kila jambo lako moja baada ya lingine, sio kufanyaje, kukurupuka tu moja mara mbili. Mtume naye akusudia kuhama kama kutaka kuhama Abubakar, kuhama Umar, lakini ilipoambiwa wana Allah aambia muda wako bado, wewe unahama vipi? Muda nini bado? Yaani wakati wengine wanahama, mtume anaambia wakati wako bado wa kuhama hujafika, subiri. Kwa mimi na muda wangu maalum wa kuondoka, sawa. Sasa naondoka mwenyewe haiwezekani. Abubakar rafiki wa karibu, ni jamaa, ni mtu ambaye ni wa karibu zaidi. Fata Abubakar. Abubakar kashafunga mizigo yake, leo anafanyaje? Anaondoka. Anaambia Abubakar subiri. Asuhba. Anasubiri nini? Mtume anambia suhbata ya Abubakar, marafiki, urafiki, tutafuatana mimi na wewe. Anambia sawa. Mtume alichagua, ukiangalia hijra yote, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanyaje? Alichagua watu, alichagua familia, alichagua nini? Familia ambazo zinaweza kutahammal, zinaweza kuvumilia tabu ya namna yoyote, shida ya namna yoyote. Sio tu mtu madamu mtu akiminywa kidogo anafanyaje? Kila kimoja kimefanyaje? Kimetoka. Kachagua watu ambao anajua hawa kwenye jambo lao na kwao. Na hiyo sio mara ya kwanza kwa Abubakar radhiallahu anhu. Iko mara nyingine Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alipigwa wakati wanakwenda katika nyumba ya Arqam bin Abi Arqam, sababu ilikuwa ni sehemu kukutana ni kwa siri. Hata mkewe mwenyewe alikuwa afanyeje? Mkewe ndani hajui kwamba huyu anakutana na mtume wapi. Baada ya kupigwa katika Kaaba, baada ya kumsaidia mtume ndani ya Kaaba, akapigwa yeye mpaka mara akazimia, hajiwezi. Akachukuliwa Abubakar radhiallahu anhu akarudishwa nyumbani kwake. Anaamka anauliza, aina sahibi, yupo jamaa yangu, yuko wapi? Yuko salama? Kaambia yuko salama. Yuko wapi? Ambia a, kwani anaenda wapi? Ambia a, wewe ukujua anaenda wapi mtume? Haya Yesu ya bwana, sio jambo. Lakini kama mmesema yuko salama basi khair, limeisha. Watu wasiri Kila kitu kwa nini? Mipango ya nini? Hauwezi kufanikiwa bila kufanyaje? Kuweka mambo yako katika utaratibu ambao Mtume sawa sawa alifanyaje? Alipita nao katika hijra. Na ndio maana tarehe yetu imeanza na nini jamani? Tarehe hijria imeanza na nini? Kupitia toka Mtume kwa hapo kwenda kwa kwenda wapi jamani? Madina, kulingana na ile tahawili yake, mipango yake na yale ambayo yametokea baada ya nini? Baada ya Mtume sallam kuhama kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Mtume akachagua familia, na kwenye familia wamechaguliwa watoto ambao wanajua kutahamali vile vile, sababu Saidina Abubakar, Saidina Ali radhiallahu anhu kapa jukumu lake, anaambia bwana, wewe utalala kwenye kitanda, tutakutana Madina. Tutakutana wapi? Yani maana yake Abubakar kaambiwa hivi, wewe bado uko hai, bado upo, bado uko nini jamani? Upo hai, tutakutana wapi? Fa inna muhima, nakutana ni Madina, lala. Mtume anatoka, wajaalna min baini aydihim sadda min khalfihim sadda, anatoka hapo. Haya, Abubakar asuhba, muda umefika mzee, twende. Safari inafanyaje? Kaandaa familia. Abubakar ikafanya kazi yake, akamwandaa dalili wa njia, anayejua njia kupitia. Kaandaliwa mtu ambaye atafuta nyayo za watu akitembea. Mpango sio bahati mbaya kwamba bana Waarabu wanajua kusoma nyayo, kanyaga mguu wako hapa, mtu akiangalia bau mwenyewe kapita hapa. Sasa hili namna gani unaweza ukalificha hili? Haya, ukipita anapita mtu ndio nini na ng'ombe na kondoo pamoja na mbuzi kwenye njia ile ile. Maanake anayekuja nakuta hapo kuna ng'ombe kapita, mbuzi kapita, kondoo kapita. Kupata mguu wa mtu ni nini? Ni vigumu, hamna kupatikana kwamba siri kwamba watu wameelekea wapi. Kaweka watu ambao watakaofuatilia habari Madina, Makka, kwamba taarifa za kumfuatilia mtume zimefikia wapi. Abdullah ibn Abu Bakar, Abdullah ibn Abu Bakar, Abdurrahman ibn Abu Bakar, mtoto wa Abu Bakar Abdurrahman, kazi yake ni kufanyaje? Kwa kuingia ndani ya mji, katikati ya mji Madina, Makka, kuangalia wale vingumbi wanasemaje, vingumbi wanafanya, wanapanga mpango gani, anasikia ya mjini yote yanayojiri. Kisha ukifika usiku anafuatana na dada yake nani, Asma binti Abu Bakar dhidi nitaqaini, wanatoka pamoja na nani, dada yule wao mzee yule mwenye mbuzi wake, wanafuatana pamoja, wao wanatembea, yeye anafuata nini, athari ya pasijulikane. Anafika kwa Mtume, mzee Mtume, chakula hiki, taarifa ya mjini inaenda hivi. Baada ya siku tatu Mtume anafanyaje? Anaelekea Madina. Haikuwa safari nyepesi, haina maana kwamba Mtume alikuwa hana ubavu wa kwenda, lakini ilikuwa ni sehemu ya kutufunza sisi Waislamu. Ukitaka kutengeneza kuwa nafasi ya juu kwenye sehemu ambayo uwe na mafanikio, lazima uwe na takhtitu jayyid, ufanye mipango, uwe na plani nzuri, plani nzuri, na pia uwe na watu ambao ashabu sirri, ambao watu ambao siri yako ni ya wao wewe na wao, hakuna mwingine anayefanyaje, anayejua, hata ikibidi familia isifahamu, ifanyaje, isifahamu. Hivyo ndivyo waliofanya nani? Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Kwa hiyo tarehe al-Hijri imetengenezwa Sayyidina Umar kwa sababu kuanzia pale Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina, tahawala, mabadiliko yalipatikana kutoka katika kisehemu cha nchi kuwa ni daula, na baadaye zikapatikana nini jamani? Futuhatin kathira. Maka yenyewe katika nini? Katika miji ya Kiislamu, lakini baada ya kuwa ni Madina yenye nguvu, yenye uimara, yenye uwezo wa kila kitu. Tukija katika Muharram na Ashura, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipofika Madina, kwanza watu wa Madina walikuwa na siku zao mbili wanafanya, wanasherehekea, wamejiwekea tu wao wenyewe. Allah akawabadilishia kutoka kwenye siku zao za kawaida, ikapatikana nini? Eidul Fitri wa Eidul Adha, Eidul Fitri wa Eidul Adha, kwamba sasa hii ni ibada sharia, ibada sharia ya kisheria, sio kwamba sawa kwamba tumejiamulia wenyewe. Lakini pia kwa sababu mji wa Maka ulikuwa hauna Mayahudi, mji wa Maka ulikuwa hauna nini? Mayahudi. Na Mtume kuna baadhi ya vitu kama binadamu hafahamu mpaka afahamishwe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alipokuwa katika Madina, alipokuwa katika mji wa Madina, akakutana na Mayahudi wamefua funga. Siku ya ngapi jamani? Siku ya ngapi? Ya 10 ya mwezi Muharram. Mtume akawauliza, kwa nini mnafunga Siku ya 10 ya nini? Ya Muharram. Wakasema hadha yaumun najja Allahu bihi Musa alayhi salam, siku hii ni siku ambayo Allah alimuokoa Musa na nani? Kutokana na vitimbi vya nani? Firaun. Kwa sisi tunafunga taadhima, tunafunga nini? Taadhima li hadha al-yawm. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kama nitakuwepo mwaka ufuatao, la sumanna tasia au la ashir wala ashir, nitafunga siku ya 9 na siku ya nini? Ya 10, siku ya 9 au siku ya nini? Ya 10. Ama hadithi inasema kufunga yaumun qablahu au yaumun ba'dahu, ufunge siku moja kabla, yani ufunge tarehe 9 na tarehe 10, au ufunge 10 na 11. Kwa nini? Mukhalafatan lilyahudi, mukhalafatan lilyahudi, kuenda kinyume na nani? Mayahudi, kwa sababu wanafunga siku moja. Tunaweza tukajiuliza kwa nini? Sababu Mtume alisema ana aula biha, ana aula bikum, mimi ni bora, mimi nahusika zaidi na ifunga kuliko nini? Kuliko nyinyi. Tunaweza tukajiuliza kwa nini Mtume afanye hivi hali ya kuwa haikuwa funga nini mashrua, na ajabu baada ya kuwa imeingia katika sheria ni funga ambayo ukifunga unasamehewa madhambi ya mwaka unafanyaje? Mwaka ulio, yani unafunga siku moja ama mbili, unafutiwa madhambi madogo madogo yote ya mwaka mzima, mwaka unafanyaje uliopita. Ukifunga Arafa unasamehewa miaka mingapi jamani? Miwili, mwaka uliopita na mwaka ufanyaje ujao. Yani madhambi yako utakayofanya madogo madogo yanafanyaje? Yanasamehewa. Na hizo ndio fursa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma huu, kwamba ukizitumia una uwezo kujikuta huko mbali hata kwa mwenyewe ufanyaje haufahamu ulikokuwa, kwa sababu unafunga siku moja unapata malipo ya miaka mafutio nini, kufutiwa madhambi kwa muda wa miaka mingapi? Miwili ya nyuma na ujao. Unafunga tena siku nyingine unafutia madhambi ya mwaka mzima unafanyaje uliopita. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tukija swali, unaweza kujiuliza kwa nini Mtume kaifanya kuwa ni sheria? Kwa nini kaifanya kuwa nini sheria? Tukienda katika kawaidi sheria, katika dalili za nini mambo ya kuwa ni sheria, kuna jambo linaitwa sheria shar'u man qablana, shar'u man qablana, sheria zilizokuwa na watu kabla yetu sisi. Shar'u man qablana hii hutumika kwa maana ikiwa sheria ile haipingani na sheria yetu ya sasa, sipije tutafanyaje? Itakuwa ni sheria yetu, kwa sababu sheria hizi zote kaziweka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sharaa lakum min ad-dini, Allah amekuwekeni nini katika nini? Sheria katika dini, ma wasa bihi Nuha, sheria hizi kwa Nuhu wa Ibrahima wa Musa wa Isa, kwa Muhammad, kwa Musa, kwa Isa, sawa wote nyinyi jukumu lenu nini? An aqimu din. Sheria mfanye, simamisheni nini jamani? Simamisheni dini. Shar'u man qablana shar'un lana ma lam yata'arad bi shari'atina, sheria zilizopita tutaitumia kama ni sheria yetu maadamu haipingani na nini? Na sheria za nini? Za Qur'ani. Na Mtume kuja katika kwenye hili fashuria, katoa sheria kufunga yauma Ashura wa Tasua ama ashir wa hadi ashara, funga siku 10, tarehe 10 na 11 ama 9 na nini na 10. Yani kama ni mtu alifunga jana na nini, afunge leo, afunge na nini na kesho, ama kama hajafunga leo basi afunge kesho na kesho kutwa, kesho na nini kesho kutwa. Hii ilikuwa ni mashruu lana, sio kama ni faridha, ma tukasema ni faradhi, sio faradhi, sio faradhi, lakini kama unahitajia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kusamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita ambao hujui ulimkosea nini Allah subhanahu wa ta'ala, fasiyamuha aula, fasiyamuha aula, kufunga ni bora zaidi, kwa sababu ukifunga haupungiwi na nini na chochote zaidi, kuwa utakuwa umejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bil ibadati wa nini kwa ibada. Hiyo ni masala ya yaumu Ashura ambao ni kesho.
Hata nikitofautiana mama sawa, kama mimi bwana kesho ni siku ya 9, lakini haina maana haya 9 usifunge, basi 9 hiyo funga. Hiyo sio kakosa yote, sio kakosa yote. Sawa, kesho na mimi kesho ni siku ya 9, basi sio siku ya 10 sifungi. Sawa, funga siku yako unataka wewe khaira, kama nitakuwa ni hivyo. Sawa, mengine haya ikhtilafati hizi, mwezi umeenda mwezi umerudi, ameenda imerudi, sio tunafanya sehemu moja. Sasa Ramadhani tunatofautiana, ikifika vitu hivi tunatofautiana, mengineyo kote watu wako kimya. Fuatilieni miezi basi, sio tabishana kwenye miezi ambayo ibadati au mwingine hamna anayejua. Ikifika Shabani, Shabani ngapi? Umeona Shabani peke yake, Muharram hamjamuona na wengineo. Tufuatilieni miezi sawa sawa, tujue namna gani miezi inafanyaje inavyohesabika. Katika Sura al-Buruj ile wasamai dhati al-buruj, tafsiri wanazoona wanasema ile buruji kuna mihamo 12, kuna vituo buruji 12. Hizi buruji hizi vituo hivi 12 ndivyo mwezi vinafanyaje unapita ili kupatikana mwezi wa nini? Tarikhu al-hijriya, tarikhu hijriya. Ukiangalia kama leo ni 28, mwezi haukuonekana, maana yake mwezi utaishia ngapi? 29. Utaishia 29, maana haitakuwa na 30. Lakini mpaka mwezi 29 mwezi upo, lakini utaona 30 moja hautaonekana, kisha unafanyaje? Tarehe 1. Sababu hizi huwezi kuzipata, lazima ufanyeje? Ulie ufuatiliaji, taaluma, ujue utajua kupitia nani? Wazee wa jiografia, wazee wa jiografia. Ama kwenye mambo ya dini nasema ulama falak, watu wa nini? Watu wa anga, watu wa falak. Na falak haina maana kwamba wazee wanaopiga vile, sio kama wazee wanaopiga vibuyu kwamba eti oh sio nini, a yani falaki ni watu ambao wanajua namna gani anga na mapito yake na mabadiliko yake yanafanyaje, wala sio falaki maana sio kwamba mtu eti la ganga kienyeji wala kimeenda kimerudi mwingine kuhani sio vile mambo sio unaji na yani, sio hivyo. Falaki yani watu ambao wanasomea nini anga, kwa lugha ya Kiswahili nini, watu wa nini wana geography nini geography, watu wa nini wa geography, ambaye anaweza kukwambia anga iko vipi, kuna lea ngapi juu, kuna ngapi kwenda chini, katika nini, katika geography ndio nini ilmu alfalak. Ilmu alfalak ndio unaweza kufuatilia ukajua namna gani mwezi unahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na tarehe yake inafanyaje, inahesabika kwa namna gani. Mimi nadhani kwenye hili tuishie hapa. Ombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kwa miongoni mwa watu ambao wenye kusikiza maneno mazuri na kuwafanyia kazi. Uwe mlango wa maswali inshallah. Anaweza kauliza swali mpaka tuofa ya kawaida, ndani ya mada, nje ya mada, jambo linakushughulisha, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametuwafikisha ajabna, tutajibu. Yale ambayo Allah bado anatuambia hatujafikisha, na sisi tutafanyia bahthi, tutafanya nini? Research kupata namna.